Saseni watu wangu, so natumai mko poa. Another day ya kukufunza. So ukikuja hapa Marekani niliwaambia you have to upgrade yourself, you have to upgrade yourself. Otherwise hautasema hapa Marekani you don't have no money to pay your bills and you are not doing anything concerning upgrading yourself. Si unaona? So kama sisi hapa penye unaona ninaingia, it's a shipyard. Na hapa shipyard wanalipaga do poa sana by the way. Si lazima hata ufikirie kutafuta kazi on a warehouse ama store ama fast food restaurant. Mimi saizi unaona niko hapa naingia shipyard. And then kwa shipyard wanaweza kuanzisha na dola 20, dola 25 and above. And then hapa shipyard huwaga wanakufunza skills ambazo most of the guys ambao huwaga naongea nao wako hapa shipyard, they are taught skills ambazo zitawasaidia katika maisha yao na bado wanalipwa, unaona? So unakuja una apply kwa apply kazi kwa shipyard kila okay, kama unaishi alongside the coast road, kama wale mko Virginia, kama unaweza angalia shipyard za huko kwenu. Hata ukiweka kwa Google Map utafute shipyard, itakuletea list ya zile shipyard ziko. You can go to their website and you can apply a job there and you can get a trade, si unaona? Juu hao wase utakuwa kazi wanakutrain na bado on the other hand unalipwa, si unaona? Another thing that you can do is hapa kuna kuaga na watu ambao wanafunza nini? Kuna kuaga na watu ambao wanapeana kuna community college na pia kuna ukiangalia trading stuff online, eh? Kuna zile governmental organization ama kitu kama hiyo zinasaidia kulipia watu trades for free. Unaona, unaenda shule unasomea either CDL ya truck ama unaenda unasomea any other course for free. Si unaona? Yeah, so there is so many things that you can do. Mimi hizo idea zote napeangwa na watu. There is so many things that you can do ambazo zitakusaidia kufanya nini? Ku upgrade yourself here in America. Otherwise, my dear, my darling, don't come in America unakuwa stuck in one restaurant, fast food, unalipa 14 $15 and then you are expecting to do great thing. No, in America you need to get a well paying job so that you can manage your bills and you can manage your stuff. Otherwise, if at all you don't gonna get a job that is paying well, you have to find a second job. With a second job, at least one job can be able to pay the bills and another job can be able to. Sijui hapa nitaingia aje manzi. Sijui niende huko chini ama niende wapi. I don't know what I wanna do. Sijui ni wapi. Oh my goodness. Hebu kwanza ni figure out. Juu sijui kama nitaingia hapa ndani alafu nikwame. Unaona? Ya, acha niteremke kule chini nione. Acha niteremke kule chini nione vile kuko. Maybe itakuwa sawa. Si unaona? So what I mean is that, yeah, ukikuja hapa America, try all your means to upgrade yourself, my dear. Otherwise, ninahurumianga watu sana wale wanauza damu yao because they live working so hard. Wanafanya kazi ya 14 $15. Ndio maana utakuta they cannot do anything. Na hao watu hata ndio ukiwaomba pesa, they cannot be able to give you money because at the end of the day hawapati pesa ya kutosha ambayo hata wao wenyewe inawatosheleza. How comes unadhania hawa watu wataweza kukupa pesa ambayo itakusaidia wewe mwenyewe, si unaona? So I don't know ni wapi walituambia to park. I'm kinda confused. Acha dakika moja. Yeah, so that's what I was trying to talk and say, that you have to come in America and work hard, work, know how you're gonna upgrade yourself. Otherwise, America is not for the lazy people. America, we have opportunities and it's an equalizer. As far as you're gonna work so hard, America is an equalizer. It's either you sell your blood or you sell your brain. So it's a choice. It's a choice country, right? You sell your blood or you sell your brain. Both are BB. So mimi sitaki ku sell my blood because at the end of the day, selling my blood is so hard and I'm not ready to do that. So I have to sell my blood. Sometimes you have to sell your blood before you sell your brain. How do you do that? We kuja chapa hiyo kazi moja ya McDonald, hiyo ya restaurant, but have a plan the way you gonna do what? Have a plan the way hautaishi hapo. Have a plan the way you gonna have to look for something else that gonna help you to upgrade yourself, right? Yeah, so haidhuru mimi nimefika kazini manze. Yeah, so acha ni figure out how I gonna park this place because it's tricky and it's fucked up, it's terrible. Yeah, but anyway, we go safe. Mimi nasema guys, as far as you go here safe, don't mind. Just thank God. Safety is paramount and safety is the first thing we are supposed to be concerned of. Mengine tunaachia Mungu, si ndio? So God bless you and bye bye.